Kutazama mchezo huu kama michezo migumu yoyote ambayo tumewahi kucheza. Mtu asilegeze masikio ya kwamba tutafuzu tu kwa kuwa ni kombe la shirikisho, tutafuzu tu kwa kuwa tumetoka nao sare nyumbani kwao. Ndugu zanguni wana Simba, mechi hii bado ni mbichi, mechi hii bado ni ngumu kwa kila upande, na mechi hii ina thamani, mechi hii ni kubwa, mechi hii ni nzito, mechi hii inawahitaji wana Simba. Mwana Simba, namna ambavyo uliacha shughuli zako ukaja kuiona Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri kwenye robo fainali msimu uliopita, basi na mechi hii ichukulie kwa uzito huo huo, wala usidanganyike ya kwamba ni kombe la shirikisho, Simba itafuzu tu. Simba tumeshazoea kwenda hatua ya makundi. Hii ni mechi mpya kabisa, wote hatuijui hatima yake. Twendeni kwa pamoja, twende tukapambane. Na mwana Simba usiingie unyonge kwamba kombe la shirikisho, sisi tunasimama na Simba yetu. Shindano lolote ambalo Simba inakwenda kushiriki, sisi tunasimama nyuma na Simba yetu, tunaipambania Simba yetu ifanye vizuri katika shindano husika, bila kuangalia ukubwa wa shindano, bila kuangalia udogo wa shindano, bila kuchukulia poa aina yoyote ya shindano. Sisi jukumu letu kila shindano ni kutumia nguvu sawa, ni kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi katika mchezo huo. Na kila mwana Simba ajiulize mwenyewe, asinipe majibu, itakuwa ni fedheha kiasi gani kwanza tukishindwa kufuzu nyumbani kwetu, lakini pili tukashindwa kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kila mtu anajua fedheha yake itakavyokuwa. Sasa tusisubiri fedheha ikafika, tuamke sasa, tuipambanie Simba yetu, tupigane vita yoyote tunayoweza kupigana kuhakikisha ya kwamba Simba yetu inakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Mechi ya kule Libya ilikuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi. Wao ndio tuliwaachia mechi ile wakapambane nayo. Sisi kwetu Dar es Salaam na Tanzania tulibaki kwenye maombi, sala na dua, jambo ambalo lilikwenda vizuri kweli kweli. Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata sare. Sasa mechi hii ya tarehe 22 sio tena ya wachezaji na benchi la ufundi. Mechi ya tarehe 22 ni mechi yetu sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Tunatakiwa kwa nguvu kubwa, kwa nguvu tuliokuwa nao na umoja tuliokuwa nao, tarehe 22 wanasimba wote tuamkie Benjamin Mkapa, twende tukaishangilie, twende tukaisupport, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Wana Simba wote atayecheza na Simba, jamani, wana Simba wote atayecheza na Simba, nasema mama Jumapili, nasema Jumapili tuwakomeshe jeuri yao, nasema Warabu, haya nasema Warabu, ni wana Simba wote atayecheza na Simba, ni wana Simba wote atayecheza na Simba, wanangu nasema Warabu, haya nasema Warabu, huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Mpaka sasa tuko nyuma kwa goli 1-0 na Ahli Tripoli kwenye eneo la mashabiki, goli 2-0 kwenye eneo la mashabiki. Goli la kwanza ambalo wametufunga ni wao kuujaza uwanja wote wa Tripoli International Stadium. Uwanja wao unaingiza mashabiki 50,000 na siku hiyo waliingia mashabiki 50,000 na zaidi. Kwa hiyo hapo tayari Ahli Tripoli wanatuongoza. Ni jukumu letu Kuhakikisha kwamba tunasawazisha goli hilo la kuwazidi wao idadi ya wao walioingia uwanjani, na hilo kwa wanasimba linawezekana pakubwa. Sina mashaka na wanasimba linapokuja swala la kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Sisi ndio wenye ule uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio maana unaona wengine wamekimbia mji, wamehamia huko. Tumeachiwa Benjamin Mkapa wenyewe, twende tukaujaze. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni kusawazisha goli la kwanza ambalo Al Ahli Tripoli walitufunga. Wao walijaa na sisi tunapaswa kujaa uwanjani siku hiyo. Kwa kila mwana Simba anayenisikiliza sasa hivi atambue ya kwamba tuko nyuma kwa goli mbili. Goli la kwanza ni goli la mashabiki wao kujaa uwanjani, lakini goli la pili ni mashabiki wao wote 50,000 kuvaa jezi za klabu yao. Na uzuri, mliona mechi watu wote, hakuna hata mmoja aliyevaa kanzu. Wale ni Waarabu wanapenda kanzu, lakini siku hiyo hakuna aliyevaa kanzu wala aliyevaa suti wala aliyevaa kitu gani. Kila mmoja, kila shabiki wa Ahli Tripoli alivaa jezi yake ya klabu yake, na tena walivaa jezi mpya za msimu huu. Hilo ni goli la pili ambalo walitufunga kwenye upande wa majukwaa, nalo hilo tuna wajibu wa kwenda kulisawazisha, kwa maana kila mwana Simba tarehe 22 anayekuja uwanja Benjamin Mkapa kuipeleka Simba yake hatua ya makundi anatakiwa kuvaa jezi yake anapokuja uwanjani. Na tena usivae jezi kama Shabani hii ya zamani, vaa jezi mpya ya Simba Sports Club ya msimu huu kama ya ndugu yangu Justin Mwakitalima. Wapo wengine ambao wana uniform zao kama ya mwenyekiti wa Karume Unstoppable hapa, hizi nazo msivae siku hiyo. Kila mwana Simba avae jezi yake ya msimu huu. Na kwa kuzingatia hilo na kwa kutaka kusawazisha bao hilo, ndugu yetu Sunderland the only one amekuja na ofa maalum ndani ya wiki hii, ndani ya mechi hii, kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anapata jezi yake. Sunderland the only one amepunguza jezi kutoka 45,000 mpaka shilingi 30,000.
Yeah.
Wabaya watu kaka. Kila mwana Simba anayekuja uwanjani tarehe 22 anapaswa kuja na jezi mpya za msimu huu, na hili sio ombi, ni jambo la lazima. Mambo ya kheri wakati mwingine mnapaswa kulazimishana, na wanasimba sio watu wala kulazimishwa, wanafahamu wajibu wao. Kwa kutambua ya kwamba tunapaswa kuwa kwenye uniform moja tarehe 22, mdhamini wetu kwenye vifaa vya Simba Sports Club Sunderland the only one amepunguza bei, punguzo maalum special ndani ya wiki hii kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Ahli Tripoli. Jezi zitauzwa kwa shilingi 30,000. Jezi hizi zinapatikana katika maduka ya Sunderland yaliyopo Kariakoo, maduka mawili. Duka la kwanza lililopo mtaa wa Msimbazi kwenye jengo letu pale, ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000. Lakini vile vile duka jingine lililopo mtaa wa Mkunguni ama Kariakoo sokoni, napo ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000.
Lakini Sandaland hajaishia hapo, amekwenda mbali zaidi kwenye kuhakikisha wanasimba wengi zaidi wanakuja uwanjani siku hiyo. Atakayenunua jezi yake kwa shilingi 30,000 anampa na zawadi ya tiketi bure ya mzunguko. Mwana Simba, unataka nini tena? Narudia tena hapo, ndani ya wiki hii kuna ofa maalum ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli. Ofa hii ni punguzo la bei ya jezi kutoka shilingi 45,000 jezi moja mpaka shilingi 30,000. Na utakaponunua jezi hiyo, Sandaland the only one anakupa tiketi ya mzunguko bure. Kama umeshanunua tiketi tayari na umekwenda kununua jezi, atakupa tiketi nyingine umpelekee rafiki yako aje uwanjani. Yaani tiketi lazima utapewa baada ya kununua jezi. Yote haya Sandaland anayafanya kwa dhana kuu mbili. La kwanza, anataka wanasimba wote tuwe kwenye uniform moja siku hiyo, iwe ni nyekundu na nyeupe, Benjamin Mkapa yote. Lakini anatoa tiketi ya zawadi kwa kila mwanasimba ili kuhakikisha kwamba wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani tarehe 22. Kwa hiyo ofa hii rasmi inaanza sasa kwa maduka mawili, duka la Kariakoo Msimbazi na duka la Kariakoo Sokoni. Jezi zinapatikana.